Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Bwana, mbona kama anaaga huyu? Anaondoka, umesikia? Anaaga huyu kweli bwana. Bwana huyu anaaga kweli, asingekuja huku.
Nadhani kama ambavyo umeitazama clip hiyo, ni clip inayomuonyesha Sergio Mukoko Tonombe mara baada ya mchezo uliopigwa siku zilizopita, siku kama mbili tatu hivi zimepita. Mchezo ulikuwa ni kati ya EF Sports Club dhidi ya Young African na Yanga wakaibuka na ushindi wa magoli 4-0. Nadhani tunakumbuka mchezo huo na jinsi ilivyokuwa, magoli matatu yakifungwa na Richard Ebenezer Makambo na bao moja pekee likafungwa na Khalid Aucho, daktari wa mpira. Nadhani tunafahamu hayo matokeo, na mchezo ulichezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Ni mchezo uliokuwa unakutanisha EF Sports Club, timu ambayo iko Championship na ikiwa imeshikilia nafasi ya pili, dhidi ya Young African ambao wameshikilia nafasi ya kwanza ligi kuu ya NBC Tanzania. Ulikuwa ni mchezo wa raundi ya tatu kombe la Azam Sports Federation Cup. Mara baada ya mchezo kumalizika, mchezaji wa klabu ya Young African mwenye uraia wa DR Congo ambaye alijiunga na Yanga Sports Club akitokea AS Vita DR Congo tarehe 16 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2021, ilikuwa ni siku rasmi dirisha dogo la usajili lilikuwa limefunguliwa, na tarehe 15 mwezi wa kwanza 2022 kutakuwa hakuna la ziada mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa. Nikwambie kwamba kupitia dirisha dogo la usajili timu yoyote inaweza ikasajili, na huenda kwa taarifa ambazo ziko kwa sasa au zile niseme taarifa za tetesi ni kwamba Sergio Mukoko Tonombe kuna timu ambayo washafika mezani kuzungumza na Yanga. Kwa hiyo huenda Mukoko Tonombe kupitia dirisha hili dogo la usajili akajiunga na timu hiyo, na miongoni mwa timu ambazo zimetajwa kumhitaji Sergio Mukoko Tonombe ni RS Berkane ambayo kwa sasa kocha mkuu ni Florent Ibenge mwenye uraia wa DR Congo ambaye amefundisha timu mbalimbali ikiwemo TP Mazembe, ikiwemo AS Vita na nyingine kadha wa kadha, lakini pia amewahi kuwa kocha msaidizi na kocha mkuu wa timu ya DR Congo. So huenda Florent Ibenge ndiye ameona Sergio Mukoko Tonombe atafaa zaidi kucheza na timu yake hiyo ya RS Berkane. Na kama tunavyofahamu kwamba kupitia msimu ambao tumeumaliza, wachezaji wawili waliokuwa wanacheza ligi kuu ya Tanzania akiwemo Tuisila Kisinda ambaye naye alikuwa upande wa Yanga na Clatous Chama aliyekuwa upande wa Simba wamesajiliwa na timu ya RS Berkane. So taarifa nyingine zaidi zinadaiwa kwamba Sergio Mukoko Tonombe naye anatafutwa na RS Berkane, so huenda akajiunga na timu hiyo, na kitendo cha juzi kuonyesha ishara ya kuaga, huenda ndo hivyo Mukoko Tonombe tusimuone katika ungo wa pili mara baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa rasmi. Je, unahisi Sergio Mukoko Tonombe kuondoka kwa sasa ndani ya Yanga, Yanga watakuwa wana pengo? Na je, ni mchezaji gani unahisi katika tetesi ambaye anatajwa kujiunga na Yanga unahisi anaweza akawa ni mrithi ambaye kweli ataweza kuibeba mikoba ya Mukoko Tonombe? Tukiachana na kwa sasa kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini msimu uliopita ndiye alikuwa mchezaji tegemeo katika eneo la kiungo, hasa kiungo mkabaji. Stori hii ya Mukoko Tonombe kuondoka ndani ya Yanga unaichukulia vipi na unahisi iweje? Je, Yanga wamzuie ili abaki, wamuongezee mkataba ambao utakuwa una tija, au unaona ni kipi ni sawa sio sawa? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.